Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Sigara. Pale pale ikabidi mimi nipige chafya nyingi sana kwa sababu ya harufu ya sigara yatoka swalati alfajiri. Hebu angalieni jamani madhara ya sigara haya. Halafu leo watu wanakuja misikitini wakiwa ni wavutaji masigara, wavutaji sigara wazuri, halafu anasema sigara bwana makuruhu bwana, sigara bwana mubaha, sijui we itunge utakavyoitaka. Huyo aloitengeneza hasa akasema ina hatari kwa afya yako. Sasa akushinde huyo alotengeneza sigara, akushinde wewe ambaye pengine unaweza kukaa ukamsikiliza shekhe akazungumza aya akazungumza hadithi, usijue madhara ya sigara, ajue madhara aliyoitengeneza, na pengine wale waliotengeneza wengine si Waislamu. Wayajue madhara waliokuwa si Waislamu, eti Waislamu wasijue madhara, watunge katiba waseme sijui makuruhi, sijui inaleta nini. Wengine kazi yao kula migomba tu basi. Nikisema kula migomba si kama labda mbuzi atakwenda kuing'ata ile migomba. Kula migomba kwa maana ana kipandikizi cha mgomba wa tumbaku anaweka kwenye mfuko, kakomea kati ya loki, mzee hasikie haoni, hataki mchezo na kipande hicho. Mara akikisahau chooni, hata kama yuko kwenye swala anakata swala, anaikata swala bwana. Vijana hamjaona ugoro wangu hapo, ugoro ana ugoro wangu hamjauona. Yani yale meno yashatoka kwa ugoro, bado yeye ana imani nao. Hamjauona ugoro, maana wazee kama sie ndo kizungumzaji chetu hichi. Yani wewe ushakuwa mzee, baada wewe kizungumzaji chako iwe tena urejee kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Sasa imekuwa kizungumzaji chako ugoro. Unamkuta mzee kafanya meno meusi kama gita la mzaire, wallahi utashangaa. Mimi naona ajabu kweli, na bado yeye anaona mambo ya kawaida tu kwake yeye. Anasema nyie vijana acheni kulewa. Hata anawaambia vijana acheni kulewa, ulevi mbaya, ulevi mbaya, mnalewa lewa tu nyie, acheni kulewa bwana. Levi mbaya bwana, haram haram, ulevi haram haram, tambua msikie haram. Sasa tumbako tupe uhalali wake basi mzee. Hii toka enzi na wazee hii, babu yangu mimi kavuta tumbaku nimemzika miaka 150. 150 anakula tumbaku, hajadhurika, sijamsikia kukohoa, sijamsikia kuharisha, sijamsikia kutetemeka. Kila anapokuwa na homa basi akiila ndo anapoa. Yaani mtu anajitafutia uhalali, kujihalalishia jambo ambalo anajua wazi lina madhara na lina mateso ndani yake. Wavutaji sigara na wavutaji tumbaku bado na wao wamejiangamiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu fi sabilillah, toeni katika njia mnazotoa, basi toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, mali zenu zitoeni kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, wala msijiangamize nafsi zenu kwa mikono yenu, msije mkaziangamiza nafsi zenu kwa mikono. Ikiwa dawa za kulevya, ikiwa mtu labda ana mali ikabidi mali anasema ponda mali kufa kuna kuja. Ikiwa mtu ana chochote kile ambacho ndicho ambacho anaweza kujidai, maana hata kama maisha yake mtu yuko katika afya nzuri, basi anaambiwa asiangamize afya yake vile vile kwa sababu ya maisha yake kuwa yamemnyokea. Uislamu unajenga kumweka mtu katika tahadhari, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema Subhanahu wa Ta'ala, wa ahsin, kuweni watu wema. Wa ahsin, kuweni watu wema. Na ili uwe mtu mwema, ina maana uwe katika njia ya dini ndio kuwa mtu mwema, sio kuwa mtu mwema ukawa msanii. Ndio tatizo sasa hivi linavyokwenda. Wasanii, tizama walipoambiwa wanaelimisha jamii. Sasa wengine washatuhumiwa ndio hao ambao wanaelimisha jamii. Baadhi yao tunasikia sasa kwamba wanashughulika na madawa, na kila mmoja sasa hivi kila anoguswa anasema mie siye, kila anoguswa mie siye. Sasa anayaleta nani haya? Haya lazima kuna watu maalum wameshughulikia, na hali ndio ishakuwa hivi. Wakati mwingine unawakuta hawa waliotumia haya madawa ya kulevya si watu ambao wenye nadhari nzuri. Unaweza ukamkuta kijana gari anaiona hivi anakata makusudi.
Anasema anavuka makusudi, anavuka makusudi, gari anaona anavuka. Umeona, hata upige honi kinamna gani, maana yeye ndo umo kidogo tu anataka akaongezee, kwa sababu ukishamgonga yule tayari ushampush ile bap. Jamaa mmoja alipopigwa sasa, maana alipigwa na gari, tukasema yule sijui kama atapona. Basi kujiona ile afadhali afadhali, tunasema utabidi unilipe brother, utabidi unilipe. Yeye anachotoa maneno alipwe. Itabidi unilipe brother, pamoja na kwamba hospitali nitaenda mwenyewe, lakini wewe toa hiyo hela. Wewe mtu gani wewe? Wewe mtu gani wewe? Hata huduma ya hospitali haitaki. Anasema hospitali nitaenda kuiangalia mbele kwa mbele, hospitali mbele kwa mbele huko. Mbele kwa mbele nitaenda angalia habari za hospitali, wewe lete hiyo hela. Tena pale mnapatana, tena mnapatana sio mazahara. Basi kama utampa hivi kiasi ya tuseme labda ampe 20,000, kidogo ulivyonigonga sasa hii kidogo, na yeye ndo alisababisha umgonge, umenigonga hii hela ndogo, ongeza na 20. Ongeza na 20, na wallahi uondoke hapa, gari yote ipasua hiyo, uondoke. Maana kashachanganyikiwa. Na uondoki kweli, uondoki kweli. Ilo vurugu lake hatari. Anasema nataka nkapone, akapone au afe kabisa. Hii ndo hali waliokuwa nayo vijana hao, wamejisahau na ni ndugu zetu washapata na maafa. Sisi wenyewe sijui kama tutatoka salama. Mwenyezi Mungu atuvue na balaa hili, Mwenyezi Mungu atuondoshe na shari hii. Ni hali mbaya kweli kweli. Sasa hivi wazee wanapiga kelele, hata warithi wa kurithi mali zao hawana. Wengine wasema hizo mali za kurithiwa siku hizi ziko wapi? Njaa hii. Ala, zipo mali za kurithi. Ilikuwa inatakiwa wewe hata kama baba yako shekhe, mali ya kurithi kwanza ulikuwa urithi ilmu. Wako wapi watoto wa mashehe wakarithi ilmu? Mbona watoto wa viongozi tunawaona wanarithi madaraka? Yeye anamwambia mwanangu soma, kesho kutwa mimi nataka kufanya mipango uwe mbunge. Na kweli atakuwa mbunge, anaanza hapo. Mara unasikia mtoto wa mzee huyo alikuwa huyo aliinuka. Wetu sisi tena ndio hivyo. Hawana cha kurithi wanasema. Kwa hivyo warithi nini? Viroba. Unamkuta mtu anapiga viroba tu. Yeye akiamka kwenye viroba, akilala kwenye viroba. Ni hatari kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Ndugu zangu ni wa hapa Temeke, Waislamu wote kwa jumla na wale ambao watatusikiliza katika maeneo mbalimbali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muda umekuwa tena hafifu, lakini tulipozungumziana inshallah tuweze kupafanyia kazi, maana leo itakuwa tumeondoka hapa tumesema burudani kweli kweli. Sio burudani. Ili iwe burudani tukaburudike huko tuyafanyie kazi. Hapa itakuwa burudani, lakini tukiondoka hapa tumeachia hapa, basi tutakuwa ni wenye kula hasara. Kwa hiyo tunafikiria kwamba katika kutembea kwetu tutasoma mazingira mbalimbali, na katika kukaa katika darsa ina maana vile vile tutatembea. Aya ikipitishwa, safirisha akili yako. Mwalimu akitoa hadithi, safirisha akili yako na yangu, uhisi kama pale pahala tena uko katika lile jambo ambalo unaambiwa. Idha kunta fi amali fakunta fihi, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakapokuwa uko kwenye lile jambo, uweko kwenye lile jambo lenyewe. Kwa maana pale kama ilmu ikusafirishe uondoke. Hata ukiondoka pale, ndio wenzetu walipokuwa katika darsa, wakati mwingine sehemu nyingine wanalia, mtu analia au anaisoma aya mtu analia, au anaangalia mazingira tu, mtu pahala anakwenda analia. Leo vijana tunakwenda sehemu mbalimbali, sehemu za hatari, sehemu mbaya mbaya za kupata tafakari, ukaweza kutafakari wewe na mimi, uwaweza kulia, basi mtu anaona haya shapitwa, haya mambo ya kale, haya mambo ya kulia lia, haya mambo ya kale. Muislamu hatakiwi aliye tu ovyo ovyo, akiona kitu aliye. Ndiyo sawa sawa, lakini kaa ufikiri lipi la kukuchekesha kila wakati ukacheka, usipate la kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kuranda kwenu hivi ndo mnayaona ya kuchekesha tu, katika maisha yenu hivi ndo mmeona ya kufurahisha tu. Watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala hamli. Tunatakiwa lazima kilio, lazima na hichi ndo kichukue nafasi, sehemu ya kucheka iwe ndogo, sehemu ya kulia iwe sana.
Lakini hata kama umeingiza sehemu jambo limekuingia, umecheka kidogo, lakini lipeleke na kwenye kilio litakuwa kinamna gani, lipeleke na katika mazingatio iwe kinamna gani. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, kwa hivyo lengo ni kuufikisha ujumbe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ujumbe ufike. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama katika maisha yetu, atujalie safari njema katika safari zetu, zikiwa za kifo, zikiwa safari za maradhi, kwa sababu na maradhi nayo yanafanya safari. Unatoka kwenye uzima waingia kwenye ugonjwa, watoka kwenye ugonjwa waingia kwenye uzima, au warudi kwenye mauti, ndo safari tena. Hizi zote ni safari ambazo pengine huzifikirii, lakini nazo ni safari. Lakini unahisi mpaka upande basi ndo unasafiri, mpaka upande ndege ndo unasafiri. Watoka katika hali ya umaskini kwenda katika hali ya utajiri, usisahau. Watoka katika hali ya utajiri, Allah akakuporomosha ukawa katika hali ya umaskini. Hizi zote ni safari. Kwa hiyo lazima ziwe zina mazingatio. Unapotoka nyumbani kuja msikitini, hii nayo ni safari, inahitaji mazingatio. Unaporudi msikitini kwenda nyumbani, niyo nayo ni safari, japo kama ya muda mchache, lakini inahitaji mazingatio. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatupeleka na kurudi, anatupelekesha kwa kurudi, anatupeleka kwa kurudi. Tunakwenda msikitini, tunarudi nyumbani, tunakwenda msikitini, tunarudi nyumbani. Hapa pawe na mazingatio, kitendo cha kwenda msikitini kurudi nyumbani. Sio ubakiwe na athari ya jambo moja, ubakiwe nyumbani tu, ubakiwe kazini tu. Kitendo cha kuja msikitini ni kurejesha fikra ya imani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuwe nayo, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hilo ndio lengo katika Uislamu na hiyo ndio shabaha makini kabisa. Inshallah, namshukuru Mwenyezi Mungu na uongozi wa msikiti pamoja na wafuasi wake wote waumini wenzetu kwa kutukaribisha katika mji huu wa Temeke, na mashehe wakakubali na walitaka kunijua jina langu, nikawaeleza. Wengine wasionijua, basi naitwa Ustadhi Nyundo, niko katika maisha naishi Unguja, lakini harakati zetu ni dawa. Sisi tunapotembea tunatembea kidawa, hatutembei kibiashara. Biashara sinayo, nisiseme uongo. Wala mimi kanda siuzi kama wanavyofikiria watu. Mimi siuzi kanda. Sije mkafikiri labda nakuja hapa kwa kuwa zinarekodiwa mimi nikauze. Hapana. Hizi zinakwenda kwengine, walogharamika kutafuta hii mitambo kutufata sisi, inabidi hawa wanataka pesa zao. Kwa hivyo hawa ndio wanauza kanda ili warejeshe waweze kuifanya tena hii kazi, na hakuna cha bure. Mimi siwalaumu, na waendelee kwa hivyo. Mimi napiga naendelea na wao waendelee. Ndio. Tena bwana, zile kanda za kihuni wananunua pesa nyingi hawa. Na kwa beli watu unakuta wamegandishwa. Shwe, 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 michezo ya Kichina ile. Shwe, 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 shwe. Eti mtu kaweka familia yake kaka pale. Shwe, shwe, shwe. Bwana, toka watu walikuwa wanasema kwa Kichina mpaka sasa wanasema kwa Kiswahili, lengo kwamba wapotoshe watu. Lengo kwamba wapotoshe watu, na washafanikiwa. Kundi la watu, eti mtu anachukua kanda ile anakwenda mpelekea mkewe, akaitizama, katizama mkewe, mambo mazuri, kuna mchezo hujawahi kuona, na kuna mchezo mtu hajawahi kuona wa motoni huko, hujawahi kuona huo mchezo mgumu sana huo. Ngojea mtu kama mtu upuuzi ule bwana, hatutaki majumbani bwana. Tusione watoto wa Kiislamu anakaa pale kuchezewa akili zao bwana. Sisi tunataka watoto waanze kunyonya vitu kabisa mapema. Wamenyonya maziwa, sasa wanyonye na ilmu. Ndio hichi ndio kilichobakia, tuinyonye na ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuifanyie kazi. Leo tuko wapi bwana? Inshallah muombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la khair. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta sahibuna fi safarina hadha albirri wa taqwa min al-amal ma tarda. Allahumma barik lana fiha. Allahumma rzuqna janaha wa habib ila ahliha wa habib salih alayha alaina. Rabbana asrif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran muqama. Allahumma ansurna fa innaka khairu nasirin waftahna fa innaka khairu fatihin warzuqna fa innaka khairu raziqin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala.